Hadi sasa tunaweza tukasema kwamba Nigeria ndio nchi kinara zaidi katika game ya mziki barani Afrika, hali kadhalika pia katika engo zima ya filamu. Lakini pia tunapojikita zaidi katika muziki, kwa miaka kadhaa tumeona kwamba ni kwa namna gani wasanii kutoka kwa Wapopo pale Nigeria wamekuwa wakifanya vizuri sana katika kazi zao za muziki, sio tu nchini kwao, lakini hata nje ya mipaka ya taifa lao. Tunawashuhudia wa Nigeria wakitengeneza hit songs mbalimbali, lakini pia mbali na hivyo wakiwa tu katika peji tofauti tofauti katika pia majarida mbalimbali wakielezwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na ubora wa kazi zao ambazo wanazifanya. Sasa moja kati ya msanii ambaye ashawahi kufanya vizuri sana huko kwa Wapopo ni pamoja na mwanetu ambaye anaitwa Runtown. Mwanetu bwana, kwa miaka kadhaa huko nyuma alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vizuri sana katika engo ya muziki kutoka nchini Nigeria. Sasa habari kubwa kumhusu Runtown ni kutoka kwa mashabiki wake, na inasema kwamba mashabiki wa Runtown, mwanamuziki kutoka Nigeria, wamekuwa wakionyesha hali ya wasiwasi kuhusu ukimya wake kwenye muziki na mitandao ya kijamii. Tangu kuachia albamu yake ya mwisho ambayo iliitwa Science mwezi Disemba 2022, Runtown hajatoa wimbo wowote mpya at this time around. Post yake ya mwisho kwenye mtandao wa Instagram iliyowekwa Agosti 8 mwaka 2023 imekuwa ikipokea maoni mengi kutoka kwa mashabiki zake wakijiuliza alipo na kwa nini amejitenga na majukwaa ya kidijitali. Hii ni swali ambalo mashabiki wa Runtown hususan kutoka huko nchini Nigeria wamekuwa wakijiuliza, like yo, mwanetu anaendeleaje? Kwa nini atoe kazi za muziki? Kwa nini hatuoni pia akijihusisha na mitandao ya kijamii, hususan Instagram? Maswali yamekuwa mengi sana. Mashabiki wameendelea kumshawishi arudi na kutoa kazi mpya, huku akikosa uvumilivu kutokana na ukimya wake wa muda mrefu. Hii ni story ambayo inamhusu Runtown. Ukija kwenye ile posti sasa ambayo ni posti yake ya mwisho ambayo aliposti pia mwezi Agosti tarehe 8, 2023, wanetu wameandika "Where is Runtown?" Mwingine ameandika "Great one, drop something for." Mwingine ameandika "Runtown, run something for us, your fans." Mwingine amekuja ameandika "My brother, where you don't d," au sio? Mwingine ameandika "Please." Mwingine amekuja ameandika "Thank God, drop new album please. Please just they sing rubbish for the industry. I don't tire to wait for your jam." Watu wengi kweli wamekuja wakielezea hisia zao, lakini pia wakionyesha kummisi Runtown kutokana tu na ubora wa kazi zake ambazo alikuwa akizifanya. Lakini pia hii inaonyesha ni namna gani mashabiki wana kiu ya kazi mpya kutoka kwa Runtown kutokana na ukimya wa muda mrefu ambao amekuwa nao mwanetu huyu kutoka kwa Wapopo nchini Nigeria. Pengine ni ngoma gani pendwa yako kutoka kwa Runtown? Nione hapo maoni yako kwenye comments. This is VOT ENT kutoka pa VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion ambao wako mtaa Kaluta, Mwanza Town. Fika pale upate mazuria ya kisasa, maduveti, makapeti, mablanketi, neti, foronya za mito, foronya za magodoro, lakini pia Crocs za kisasa za kuvalia ndani. Lakini pia kwa Mama Sabrina Fashion bana, unaweza ukapata bidhaa kama vile furniture mbalimbali za maofisini na sehemu nyingine za kadhalika. Tunasema tu kwamba ukifika kwa Mama Sabrina Fashion, maskani yako inaweza ikawa safi na salama. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.